Na mtazamaji, tumerejea, ni wasaa wa habari za biashara na uchumi. Tuelekee sasa huko Dodoma. Kufuatia kuwepo kwa vitendo vya ulanguzi wa mazao kwa wakulima hapa nchini, Bodi ya Usimamizi wa Stakabadhi za Ghala imetoa wito kwa walanguzi wa mazao kuacha kuwalangua wakulima kwa lengo la kujinufaisha. Hii hapa ni taarifa zaidi.
Kauli hiyo imetolewa jijini Dodoma na mkurugenzi wa bodi hiyo Asangye Bangu wakati akielezea utekelezaji wa bodi hiyo kwa waandishi wa habari, ambapo amesema hali hiyo imeifanya serikali kuchukua hatua ya kuanzisha mfumo ambao utasaidia kuondoa hali ya sintofahamu kwa wakulima.
Mengi ambayo tumehamasisha ujenzi, watu wameanza kuwa na mwitikio, angalau tunapata watu wanaanza kubainisha maeneo ya kutaka kuanza kufanya ujenzi. Lakini nafahamu Tume ya Maendeleo ya Ushirika imejipanga kimkakati kujenga ghala hizi. Lakini vile vile ninafahamu kwamba Wizara ya Kilimo na yenyewe pia imejipanga kujenga ghala hizi kwa wingi.
Pia amesema bodi imeweka mikakati ya kuanzisha maghala ya kisasa ya bei nafuu pamoja na kutoa elimu kwa jamii.
Mara nyingi serikali inatazama bei ambayo angalau inaweza kumlinda mkulima. Serikali haipangi bei ya juu, inapanga bei angalau ya chini, kwamba angalau bei isishuke kiasi hiki. Lengo ni nini? Ni kumwezesha mkulima huyu angalau awe ameweza kumudu zile gharama za msingi.
Bodi ya Usimamizi wa Stakabadhi za Ghala ni taasisi iliyopo chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara iliyopewa majukumu ya kutoa leseni kwa waendesha ghala, usajili na kuingiza taarifa za wadau muhimu wa mfumo ulioundwa na sheria namba 10 ya mwaka 2005.
Mtazamaji, mara hii tupate taarifa za ubadilishwaji wa fedha za kigeni dhidi ya shilingi ya Tanzania, na hii ni kwa mujibu wa Benki Kuu ya Tanzania na kama inavyoonekana katika mfumo wa jedwali. Ripoti hiyo kutoka BOT inanipa wasaa wa kupata mapumziko mafupi. Nikirudi itakuwa ni wasaa wa habari za michezo na burudani, na tayari mwanamichezo wetu Nicholas Kiloko yuko tayari kujuza kile ambacho kimejiri katika habari za michezo na burudani. Tupate mapumziko mafupi.